Karibu ndugu watazamaji wa AC Company. AC Company ni kundi la uzalishaji za filamu za nyumbani tarafani Uvira na tarafani Fizi. Unite mtangazaji wako Yabota Msoshile Bon Sale kutoka televisheni yako AC Company. Mtazamaji wetu, leo katika studio zetu AC Company tumepata nafasi ya kukuletea mpango wa ugawanyaji wa chakula kwa wasirika wa mafuriko ya maji ya mto Mulongwe na mto Kavimvira. Mafuriko hiyo iliyotokea tarafani Uvira ya tariki 16 na tariki 17 mwezi Aprili mwaka huu wa 2020 hadi leo. Mtazamaji wetu, msaada huo wa chakula ni kutoka kundi la Filles de Sarah wakiwa Finlande na umetolewa kwa familia 40 siku ya Jumanne ya tariki 25 na hii Alhamisi ya tariki 28 Mei mwaka huu ndani ya kata la Kakombe. Mtazamaji wa filamu kutoka AC Company tarafani Uvira na tarafani Fizi, na kuomba utazame yale yote ambayo yanakwenda kujiri kwa wagawanyaji wa chakula kutoka wahanga aiza wasirika ambao wanaendelea kupokea msaada huo kutoka wa Filles de Sarah wakiwa hapo Finlande.
Na kabla ya mambo yote, Biblia inasema ifanyike maombi. Ndio acha basi tufanye maombi fupi ya kumshukuru Mungu kutuwezesha kuonana tena kama na hivi. Tuombe Mungu. Bwana wangu, inakushukuru, maana hakuna jambo linapata mwanadamu kama. Asante Bwana, maana wako nasema kila jambo lina majira yake. Haya majira uliyajua kwa ajili ya wapendwa, si kusema walikosea, lakini yalifika tu. Bwana, msaada ni wewe na tegemeo ni wewe. Gawaji wanapewa kidogo, haiwatoshelezi kama vile walikuwa nyumbani kwao. Acha Bwana uzidi kuwasaidia na kuwapa moyo mkubwa hadi mambo haya yatakapoisha. Kwa jina la Yesu naomba hivi, amen.
Amen.
Biblia inasema mkitabu cha Mhubiri sura 3 mstari wa 4, aseme kuna wakati wa kujenga na kuna wakati wa kubomola. Donc kama wakati inafika hatuwezi kuikwepa. Na ndio maana msihuzunike sana, wala yasiwazuru sana, wala msipige kelele sana. Kama ni wakati, maana mko wa Kristo hapa. Kama ni wakati nafika, mtu anaikamataga vile vile iko. Na utaona Mungu anarahisisha vitu na vinapita kwa wepesi. Sasa msaada hii ambao tuko nayo, mimi kwanza jipresente, niko pasteur wa kanisa la Plein Salut, niko Kalimabenge. Kivuka kilalo ngambo ya yule kuna chantier kabambi iko pale. Pale ndio tunaongoza kazi ya Mungu. Sasa huyu ambaye ametuma hii msaada ni mama ambaye tulifanya naye kazi kwa Bukavu. Mungu akawajalia neema, wakaenda Kigali na vile walienda Ulaya. Hali wanaishi mwinchi ambayo inaitwa Finland. Sasa balipata hizi habari, haiko shinjo tuliwatumia. Balipata tu ku marezo sosio, banaona vile hali iko mbaya Uvira. Bakasema tutafanya haya. Basema nashi huko hatuna kazi. Baba unapokea ufaranga budogo budogo bwa bashomere. Yo mwe bao letana lipaga bashomere. Sebule budogo njo bwenye bali kusanya kusanya. Baseme basi tufikishe, tubasukumie maimage, baone kama bantenterese bengine, jushi tulisible hii nafasi. Kwa sababu tulisikia kwa radio wanasema hii nafasi hapapataki. Ndio vile tulisikia. Tukasema basi kumbi pale pale na njoo tutaenda. Hatukuuliza ni radio ni nini, tukasema basi tunaenda, ni watoto wa Mungu, tuwape ambayo ilionekana. Asiyu mama anaitwa Francine, na ni mke wa mchungaji anaitwa Simplice. Babu pale Finland yogo wanafanya kazi. Sasa furaha yake atapenda aone mwenye anapokea anamshukuru. Juu ile kundi iko na kundi moja pale linaitwa Ba Filles de Sarah. Sasa lile kundi bako mwe 15 bao ndio balitia wa kidogo wa kidogo bakaeneza makuta ambao tulinunua hivi vitu ili kwamba basi kwa leo tu uemee, juu tulitayarisha unga kwa mikebuka na huko nguo na huko sabuni. Sasa basi ile kidogo itawarizisha kwa leo tu. Vya kesho Mungu ndio anajua. Bwana asifiwe sana.
Sasa nilisema ya kwamba banipe liste juu chakula tulitayarisha au moins pour 30 personnes. No plus 33 selon vile rapport balinipa. Sasa basi mtutayarishie bale ili kwamba kila mtu apate yake sehemu yake sehemu, ili kwamba basi turizishane vile na turizishe hawa ambao walisukuma hii pesa yao, ili kwamba siku ingine Mungu awajalie wanaweza kutuma tena zaidi na mtatuona hapa tena. Lakini maombi yetu ni kwamba msikawie hapa. Mungu afungule milango, aguze serikali ili kwamba kila mtu arudi kwake. Ndio maombi yetu hiyo. Acha basi sawa sawa na liste yenye tuko nayo hapa na mbili, ndio uwezo ambao ulipatikana. Tunamuita Baganya Mukulikire. Kuja mama. Kamata sashe moja pale.
Samahani kwanza kidogo.
Ndio baba.
Nilikuwa nauliza wakati tutashukuru kwa hao wafadhili, tutashukuru kundi lao au mtu binafsi?
Kundi lao kupitia mtu kiongozi wake Francine.
Jina sasa. Francine. Mama. Mama.
Yeye ndio kiongozi wao. Anaenda sasa nguo. Okay, tunaita Mugulano Sumuni.
Haya, hakukuja.
President anamkamatia mara moja. Ndio alimuandika hapa. Hao wanaikausha.
Hapana, kaushi.
Ya.
Ayakuya tu.
Innocent.
Waimbie maombi.
Inosafa
Akuye mbio akuye.
Innocent naye haiko.
ndio
Ndio mu hospitali.
ndio anaenda kwa hospitali.
Ale, naye president mukamatie vya. Innocent.
Kiingia kwa hospitali sasa iko na
Sasa.
Hakuna mtoto wa Inosa iko pale.
Mafikiri.
Hakuna mtoto wake iko pale.
Desire.
Bashende.
Abahenya. Abahenya.
Wewe sasa mwambie mama aende kuita.
Tunayosemea hapa nashukuru kwa gisi ya kushukuru
Sawa? Nani akubeba kwa huyu?
Ngoya, batakwambia saa ingine.
saa ingine.
Maji
Dikie.
Naam. Dike.
Skola. Sabuni. Shukuru. Shukuru Manase. Madabale Lukusa. Evangeliste Kashi. Jeannette Angelani.
Mtazamaji wetu kutoka AC Company, wahasirika wanashukuru kwa waliotoa msaada huo kutoka Wafie de Sarah pa Finlande na wamama kutoka Haiti, Turanki, Tampere, Vasa, Nimela, Hameilak, Hina, Jyväskylä, Helsinki, Espoo, Vantaa, bila kusahau wamama wa Amerika wakisema mubarikiwe kwa moyo mkunjufu na kutoa msaada huo kwa kujulia familia zote ambazo zimekwenda kupata mafuriko ya maji hiyo ya mto Mulongwe na Kavimvira.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa huyu msaada tumepokea kwa siku ya leo. Ilikuwa fumba na fumbua tu hiyo tarehe 17 ndio maji mvua imetubomolea manyumba, tukajikuta tunakuwa mu masomo, na kama tuko mwa hii manyumba ya masomo, tunashukuru sana. Mungu abariki hawa wanatukumbuka, hii grupe ya Wafie Sara pamoja na yeye mwenyewe kuwaongoza Mama Francine na watumishi wa Mungu wenye wako pamoja nao hapa Uvira, kwa kuwa waaminifu mpaka kutufikishia hii sehemu kidogo yenyewe wametuletea. Tunaita ni sehemu kidogo, lakini sisi kwetu tunaona ni sehemu kubwa sana. Mungu awabariki, Mungu awazidishie, Mungu awape kila laheri kule kwenye wako. Mungu awape uongozi wenye anazidi kuwaongoza siku kwa siku, saa kwa saa. Tunasema kwa hii msaada tumepokea, wabarikiwe sana kwenye walitoa, tena Mungu awazidishie. Kwa hii kundi lenye tuko hapa pamoja na mwalimu wetu mwenye kuwa presida wa isite yetu, pamoja tunasema jina la Bwana libarikiwe. Mimi kama nasimama hapa na kuwa shemasi kwake, tuko watumishi wa Mungu wengi, pako Wakristo wengi hapa, pako wapendwa wenyewe wanachangia na yeye da Francine hiyo njia ya msalaba pamoja hapa, na ndio maana tunashukuru na tunasema Yesu amubariki sana. Amen.
Watu babaacha.
Kwa jina naitwa jina ya Francine Buendwa. Nashukuru Mungu kwa huyu dada yetu mwenye anatukumbuka, na tunasema isikuwe mwisho, atukumbuke siku ingine. Asante.
Asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa kundi ya Mama Fille de Sarah kwa kutukumbuka kadiri na uwezo wake, na Mungu aendelee kumzidishia na asingetusahau hata angalau itakatokea kesho, kwa jina la Yesu, amen.
Okay, tunashukuru maana juu ilikuwa hatua yetu ya mwisho hii. Tusema hatutawasahau kama watoto wa nyumbani, na ndio maana tumemaliza hii kazi. Tunasema Mungu awabariki sana. Msifadhaike, msihuzunike. Biblia inasema ya kwamba kila wakati na majira yake. Sasa ukifika mkipindi fulani ukikamata vile vile kiko. Juu ukienda kinyume ya kipindi huko ndani utaanguka mzambi. Lakini majira yakifika vile vile yako, ndio wenzetu walitembea. Wakati wa shida na wakati wa furaha. Kama ni furaha inafika, furaha kweli. Kama ni shida ikamate vile vile, lakini ndani ya mapenzi ya Mungu. Na wakati mwingine mtu anaonaga Mungu anafungula milango ambayo haukuzania, bila hata serikali. Mungu anafungula milango ingine ambayo hakuwazia, na unaona msaada unakuja wa maana sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.